Crazy Rocket now available on PMBet.
Unasemaje kuhusiana na swala zima la kuweza kurudiana tena na bwana Mandonga wakati mara ya mwisho pia uliweza kumfumua?
Kwa ujumla kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nilimpiga mara ya kwanza akataka turudiane. Mtoto akililia wembe mpe. Nadhani mnanijua kama mbunge mtarajiwa wa Rorya 2025 King Mada Maugo. Niliahidi kwamba nikipigwa na Mandonga naacha ngumi. Sasa safari hii bahati nzuri anakuja kwetu kanda ya Ziwa, amini usiamini, ndio itakuwa mwisho wake wa kucheza ngumi. Ngumi ambao nakuja nao sasa hivi inaitwa PKTL. Hiyo PKTL ni mbaya sana. Sasa yeye achague ngumi ambayo itampiga kati ya PKTL au Bulldog. Hizo ngumi ni zote ni hatari. Ile nani Ndukulusurukucho ilimpapasa papasa. Sasa ngumi ambayo nimekuja nao hiyo PKTL au Bulldog, hiyo ni ngumi hatari. Mimi niwaambie waandishi wa habari, Mandonga kawaida yake anapiga kelele, lakini anakuja nyumbani kwetu kanda ya Ziwa. Niwaambie wana kanda ya Ziwa waje kwa wingi, mkoa wa Kagera, mkoa wa Mara, mkoa wa Shinyanga, Simiyu, Shinyanga, waje kwa wingi, watakuja kuona pigo ambayo nitampiga Mandonga. Nadhani anaongea sana kauli zake, hata yenyewe waandishi wa habari imechoka. Sasa kwa ngumi ambao nakuja nao sasa hivi PKTL au Bulldog, haki ya Mungu nakwambia, safari Mandonga una kazi. Fanya mazoezi asubuhi, mchana na usiku. Ngumi ambayo nilikupiga ile nani Ndukulusukucho ile ilikupapasa papasa. Bulldog au PKTL ni ngumi hatari. Watoto walikuwa wanatamani sana kwa sababu walikuwa wanapenda sana nicheze na Mandonga. Na mara nyingi hata pale Katoro walijitahidi kuandaa pambano ili kwamba tucheze. Jana baada ya kuambia kwamba kuna pambano ambayo tunakuja kucheza Geita, zaidi hata viongozi wakubwa matajiri wa chimba migodi wakatuambia wanasubiri pambano ili kwa hamu kubwa. Niwaahidi tu wana kanda ya Ziwa na wana Geita kwa ujumla kwamba wanipokee, mimi natoka kwao kanda ya Ziwa, lakini wategemee kwamba siku hiyo nataka nimvunje mbavu mbele ya wanakanda Ziwa. Wanarorya wakinisapoti pembeni, najua kwamba siku hiyo Mandonga ndiye atacha ngumi. Hiyo ngumi ambayo inaitwa Bulldog, hiyo ni ngumi mbaya. Amini usiamini, au PKTL. Sasa yeye achague kati ya PKTL au Bulldog. Hizo ngumi ni hatari. Simu kwamba Maugo kuna kuchangia kaya maskini ili waweze kupata bima. Ukae ukijua kwamba kulikuwa na pambano ambayo ilikuwa inabidi tucheze Rorya tarehe 26 mwezi huu. Lakini kwa kuwa mheshimiwa alinichagua kati ya mabondia wake, hata taulo za kike wakati anaanza kuandaa kuchangia taulo za kike kanda ya kusini, mimi ni mojawapo ambao nilikuwa kama mbunge wake, mbunge wao, yani balozi wa taulo za kike. Kwa maana hiyo nilichukulia kwamba kumbe mheshimiwa anathamini mchango wangu katika jamii, na mimi nikasema kwamba niko tayari kuacha kwanza pambano hilo ya Rorya ambayo ingefanyika mwezi huu tarehe 26, tuanze kwa sababu swala hili lilikuwa linalenga jamii, hasa kaya maskini. Mimi mojawapo nimetoka katika kaya maskini. Kwa maana hiyo mimi kama King Mada Maugo nimeacha tuanze na bima ya afya. Najua kwamba tukianza na alivyosema anaanza na mkoa Geita na mikoa mingine ya Pwani na Kusini, nadhani kuna kesho na kesho kutwa itakuja kanda ya Ziwa ambayo itakuja mkoa wangu.